Na wakati mwingine Mtume alikuwa akitoa maongezi ya wazi wazi akiwaambia watu, itakuja kuwa baada yangu mimi huko itakuja kuwa athratun, itapatikana watawala ambao watakuwa wakijipendelea wao katika mali. Masahaba wakauliza, tufanyeje? Afala nunabidhuhum bisaifi, je, tuwapige vita kwa panga, tuwatoe katika madaraka na kila kitu? Hadithi sahihi kabisa. Mtume akamwambia, la, hapana, msiwapige vita kwa panga, msiingie barabarani. Ni hadithi, yani ni miongozo ya Mtume. Kwa hiyo Mtume alijua watakuja. Kwa hiyo hakuacha bure bure kwamba watu wafanye wanavyotaka, wafanye fujo, wafanye faudha. Akamwambia hapana, ma aqamu fikum sala, msifanye hivyo. Madamu tu hao viongozi watakaokuwa wakati huo watasimamisha kwenu nyinyi swala, watakuacheni msali, wao wenyewe wataswali. Madamu wao watasimamisha swala, sifanye hivyo. Cha kufanya nyinyi, Mtume kasema tekelezeni haki iliyo juu yenu nyinyi, hichi ndio cha kufanya, na muombeni Allah haki yenu nyinyi iliyo juu yao wao. Nyinyi tekelezeni haki zao watawala. Wakikuamrisheni tiini, madamu hawakuamrisheni jambo baya. Jambo baya Mtume kakata maneno, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika jambo la kumasi Allah. Innama ta'atu fil ma'rufi, taa ni katika mambo mema tu, ndivyo Mtume alivyosema. Lakini katika jambo la maasi hakuna kutii, kumtii yoyote, awe mtawala asiwe mtawala, katika ovu hatiiwi. Lakini pia watu wakafahamu vibaya hapo kwamba hakusema Mtume mkamate panga, msimtii katika ovu ndo mkamate panga muingie mwituni muandamane mfanye fujo. Hapana, msitii tu lile baya, lakini usitoke katika taa yake katika mambo mema. Ndivyo walivyokusudiwa na ndivyo panavyozungumzwa. Kwa hiyo hapa hapazungumzwi chama chochote, hapazungumzwi hapo, sawa? Kwa sababu kwa misingi hii ndio watu husema hawa masalafi hawa wanatumwa na chama tawala. Hizi ni hadithi sahihi ndani ya Bukhari, ndani ya Muslim.